Mheshimiwa Bulaya, jiandae Mheshimiwa Riziki, jiandae Mheshimiwa Festo, jiandae Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia, na mimi ni wapongeze watoto wetu Serengeti Girls kwa kutufanya tutembee kifua mbele, tunaenda kushiriki michuano ya dunia. Lakini pia ni mpongeze waziri na naibu wake, mmeanza vizuri. Tuna matarajio na nyie. Tupeni raha wa Tanzania, wanapenda michezo, wanapenda wasanii. Mheshimiwa Naibu Spika, muda mrefu sana tumekuwa tukitamani kwenye mpira wa miguu kusomeka kwenye ramani ya dunia. Timu ya Serengeti Girls wametuonyesha kama taifa, serikali inapaswa kuandaa bajeti stahiki ya kwenda kuwawezesha timu yetu kufanya vizuri. Isiwe sasa utashi wa rais peke yake, iwe commitment ya serikali kwa ujumla. Hawa watoto wamejiwezesha. Sasa twende tukainvest, tuchukue kombe la dunia lije nyumbani. Tulitamani kwa mpira kwa wanaume wamefanya yao kwa kiwango chao. Hawa mabinti tuwekeze. Tumeona commitment ya timu za wanawake, dada zao kwa Afrika tuliona walivyofanya vizuri. COSAFA kama sikosei, wamefanya vizuri. Hawa na wenyewe wanafanya vizuri. Hii inatukumbusha twende tukainvest soka la wanawake kuanzia level za wilaya, kuanzia mashuleni. Na Mheshimiwa Waziri, tumerudisha michezo mashuleni. Kuna timu za wanawake za mpira wa miguu. Mpaka tulalamike wanawake ndio tuanze kusaidiwa, tuanze kupewa fursa kwenye maeneo mbalimbali. Sasa hawa wameonyesha uwezo. Wakati tunarudisha michezo mashuleni, tusiangalie mpira wa miguu kwa wanaume peke yake. Tuanze kuinvest kwenye mpira wa miguu kwa wanawake kwenye level za mashule, kwa sababu tumeona commitment ya mtoto wa kike. Sisemi kama wanaume hawafanyi vizuri, lakini hawa wamepewa nafasi na wameonyesha. Leo tunatamba, tutawaona timu yetu ya Serengeti Girls kwenye ulingo wa kidunia, si jambo dogo. Tumetamani hiyo nafasi. Sasa isiwe utashi wa rais, iwe commitment ya nchi kama ambavyo wanafanya nchi zingine.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Bulaya, kuna taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nami nampa taarifa Mheshimiwa Bulaya kwamba ni kweli anapochangia kwamba serikali lazima iweke itenge budget, sio utashi wa rais. Mathalan tumeona wenzetu wenye ulemavu Tembo Warriors wanaenda kushiriki World Cup lakini wana budget constraints. Huko nyuma tuliona rais aliwaita Ikulu wakati wameshiriki katika level ya Afrika. Sasa wanaenda World Cup lakini wana budget constraint. Kama umewatengea specifically kwa kuna budget kwa sababu ya kusaidia makundi haya, inakuwa inasaidia sana. Kwa hiyo nataka kumpa hiyo taarifa.
Mheshimiwa nani Matiku, kwa sema mipasho unaonyesha nini? Mipasho ya nani? Umesema mipasho ya rais, sijakuelewa maana yake nini?
Unasema utashi wa rais, lakini tuwe na budget kabisa imetengwa kwa haya makundi ambayo wamefikia level ya kwenda kwenye World Cup na kadhalika.
Utashi wa rais, sawa. Mheshimiwa Bulaya, umeipokea taarifa?
Mheshimiwa, mimi naipokea, maana leo anaweza kawa na rais ambaye ameona kuna jambo jema kwenye timu zetu. Kesho akaja rais mwingine ambaye sio kipaumbele, lakini tukiwa tuna mpango mkakati kama nchi itatusaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie netball, mpira wa pete. Hivi kama serikali mpira wa pete tunauchukuliaje? Na nashukuru leo viongozi wa Chaneta wako hapa, wamechaguliwa na niwapongeze, wameanza kujitambulisha. Lakini bado hatujawa na mkakati wa kufufua netball kwenye nchi yetu.
Tuwawezeshe Chaneta. Ni chama kidogo hichi, hatuwezi kulinganisha na TFF. Hawana wadhamini, hawana pesa, watawezaje kwenda kuangalia vipaji mikoani na wilayani? Sasa tunaona, je, na kwa sababu unahusu wanawake? Tuanze kuuliza ni kwa sababu na wenyewe unahusu wanawake? Mheshimiwa Waziri, tuna wachezaji wazuri sana wa netball, wako maeneo mbalimbali, hawapati fursa. Unakuta mpaka wabunge waandae mashindano. Kuna muda wengine mashindano yanakwama, hawana pesa. Tuwezeshe Chaneta. Tuanze sasa kuhamasisha na kuandaa mashindano mbalimbali level za wilaya ya netball. Tukarabati viwanja vya netball. Na kwenye mashindano yaliyopita hivi hivi kimkanda mkanda tumepata wachezaji watatu kwenye timu ya Afrika. Je, tukiandaa? Je, tukijipanga tutafika wapi? Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, nadhani mmenisikia. Mheshimiwa Waziri, nimeona kwenye hotuba yako umezungumzia kiwanja cha mpira wa miguu hapa Dodoma. Nilikuwa nataka kujua hichi kiwanja kinahusiana na ule mkakati ule mradi wa Bwana Nyerere, wa Mwalimu Nyerere, ambao zile fedha za huduma kwa jamii, ndio nataka nijue. Na kama sio hiyo, kwa nini? Kwa sababu na wenyewe upo, na miongoni mwa pesa zilizotengwa ni bilioni 262 ukiwepo na ujenzi wa uwanja wa mpira. Kama sio hizo, je, huyu mkandarasi kagoma kutoa hizi pesa? Na kama serikali tunasemaje? Nataka kujua hilo. Yaani kama sio, na wakati wameshaingia makubaliano na mradi unakamilika Juni 13 na hawajajenga uwanja, tunataka kujua, je, huo uwanja utajengwa lini na makubaliano yanasema hivyo? Wajenge kiwanja cha michezo. Tumeamua kumwacha tu atuchezee tu kama nchi na tumeingia makubaliano. Hilo pia nataka kujua. Mheshimiwa Waziri, haraka haraka, Baraza la Sanaa liko dhofuli hali, halina pesa. Ukiangalia mali tu za muda mfupi walizonazo milioni 116, madeni walionayo tofauti na mali milioni 350, mtaji wa kujiendesha milioni 234. Hawa ndo wanashughulikia tasnia nzima hii ya sanaa. Mheshimiwa Waziri, hawana bodi hawa. Je, tumeweka hii sanaa yetu rehani? Na tunaona vipaji mbalimbali vya vijana wetu, chombo chao kiko dhaifu hali kiasi hiki. Haya, mlipanga kuwapa bilioni 1.1, mkawapa milioni 700 tu. Wajiendesheje? Sanaa imekuwa. Sasa kama chombo chao tu hatukipi pesa, tuanze kulia kwenye timu za wanawake, tuanze kulia kwenye netball, tuanze kulia kwenye football, mpaka kwa wasanii ambao na wenyewe wanatuwakilisha vyema taifa letu. Hili la bodi liko kwenye mikono yako. Hawana bodi huu mwezi wa 4, wako dhaifu hali, pesa hawana, na iko kwenye ripoti ya CAG ya mwaka huu. Wapeni pesa Baraza la Sanaa. Mheshimiwa Naibu Spika, asante kwa kunisikia.
Unga mkono hoja.